Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Kupitia Instagram page ya mfanyabiashara maarufu hapa nchini lakini pia mwekezaji katika upande wa Simba Sport, Mohammed Dewji maarufu Mo Dewji, amepost clip fupi ikionyesha wanamasumbwi wakiwa ulingoni wakipashapasha, lakini hakuiacha hivi hivi, aliandika Mo Boxing coming soon. Kupitia Instagram page yake ameposti video hiyo na maneno ambayo yalikuwa hapo chini na nukuu, Mo Boxing coming soon, Mo Boxing Tanzania. Hii ni ishara kwamba mwekezaji huyo sasa amevuka katika upande wa mpira na amekuja katika upande wa mchezo wa ngumi za kulipwa aka masumbwi. Lakini pia hii si mara ya kwanza kwa yeye kuwekeza katika upande wa michezo. Amewekeza katika klabu ya Simba Sport ambayo hivi sasa ipo kule nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuata, na tuliambiwa tu juzi imecheza na mchezo wa kirafiki dhidi ya Ismailia. Lakini pia Haji Manara kuacha hili liende hivi hivi, kupitia Instagram page yake aliposti video ikimwonyesha Karim Mandonga na akijinadi hapa na pale na kuandika kuwa sasa Blaza Mohamed unakuja huku kudhamini boxing, utaweza kweli kina Mandonga? Hao ukiwacheleweshea mpunga wao kwa masaa tu watakudunda blo wangu, bora si ubaki huku huku hadi leo hii kale ka 20 na hii, lakini poa tu kwenye boxing unadhani watakuelewa kweli? Okay, kupanga ni kuchagua. NB mkwara wa Mandonga hata Tyson hachomoi. Huu ni ujumbe wake Haji Manara ambaye ni msemaji wa Young African kwenda kwa mfanyabiashara na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook Global TV Online, lakini pia Twitter ni Global Habari. Je, unadhani atawashawishi kina nani? Hassan Mwakinyo, Twaha Kiduku au Dullah Mbabe au Karim Mandonga mwenyewe? Naitwa Irene Kilango, kwa heri.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.